Msanii Hanstone ameandika maneno mazito sana kumtupia lawama Diamond Platnumz na WCB. Unakumbuka alishawahi kusainiwa, sema tu hakutambulishwa, na baada ya hapo amekuwa ni mtu ambaye hasikiki tena kwenye muziki, hata akitoa kazi huoni pengine zikienda sana kihivyo. So ameanza kwa kuandika, ni jumbe ndefu sana ameziweka. Just imagine, nilikaa nasubiri kwa kipindi cha muda wa miaka 3 isokuwa na faida hapo Wasafi, zaidi ya kuwanufaisha nyie tu visokoro. Na kinachoniuma zaidi, mwisho wa siku hata nilipoona inachosha na inatosha, baada ya kuona mnavunja mkataba wenu wenyewe kwa kukiuka na kuvisahau vipengele vilivyokuwepo kwenye mkataba hapo WCB, mimi kwa wema kabisa bila hata kutaka kelele na mtu, baada ya kuona hamkuwa na mpango wa dhati na mimi zaidi ya kutaka kunipoteza kwenye game na kwenye kila kitu, yani almanusura hata kufa kabisa, sababu ya furaha yangu nilionayo na hii talent yangu alonibariki Baba Godi. Yani mfano eti mimi msanii wa lebo yenu nije na nyimbo tu hamjui na rekodi wapi, na hamshangai mshani sign, hamkuwa mnajua naishije kama msanii wenu, na nikiwaletea hizo nyimbo tena mnaanza kuzijudge kwa kuziogopa kunifananisha na wasanii wa international, na nyie hamsapoti wasanii wanaofanya international game, game changer, na unaanza kuzitamani na kuzitaka zingine ziwe za kwako ili huko international uende wewe peke yako tu. Da, inasikitisha sana. Eti madai uimbe na wasanii wakubwa huko mbele zitakusaidia whenever. Hata kama nilikuwa na mapenzi ya dhati na muziki wako, nilikuwa na kukubali sana na ushabiki juu yako, that's why nilikuwa sijali hata kuhusu pesa, kiu yangu kuhusu ndoto zangu zitimie tu na tulichoandika kwenye mkataba. Hiyo ni sehemu ya kwanza. Sehemu ya pili ameandika kwamba ni jumbe ndefu sana ambazo ameziweka, na nimeshiriki kwenye utunzi hata kama sio kwa 100%, sababu wewe pia ni msanii, una vitu vyako mzee, ambaye unajisema msanii namba 1 Afrika, na unaogopa wasanii wenzako wenye talent kubwa, na unaogopa kusaini msanii ambaye atakuzidi low, akimaanisha laughing out loud. Na ndio maana hata ukagombana na hao waliokuwa wasanii wako walipoanza kuonesha juhudi zao na ukubwa wao katika kazi na mafanikio yao ya kimuziki, na ndio maana mpaka leo hii una sign visanii ambavyo mtarembua rembua tu, na ukiamini hata afanye nini huyo msanii au aimbe vipi hawezi kukuzidi, na international hatopata soko ngo. You fear the real talent man. Na baadhi ya nyimbo ambazo zinakusaidia wewe pamoja na wasanii wako ambao hadi leo zinawaingizia pesa na sijawahi kupata hata mia yake, mfano kama Ongeza na Anzaje, Kanyaga, Street Love featuring YG, Zuchu featuring Joeboy, Nobody, ngoma inaitwa Nobody ile ya Zuchu alomshirikisha Joeboy, Sugua featuring Juxi na nyinginezo nyingi sana. But anyway, mkaona haitoshi, siku nilipotoa nyimbo zangu, albamu yangu ya kwanza Amazing, mkani hack channel yangu platforms zote na mkatuma chawa wenu kina Baba Levo wafanye ma interview na mabosi mizugo waanze kuniongelea shit mitandaoni, kwa kuwa mnajua mimi sio mtu wa kuwa napenda sana kuongea kila kitu changu, na nilipokaa kimya mkaona bado vitu vyangu huwa vinafanya vizuri tu. Since day one, hata bila promotion yenu au mtu yoyote, ni mimi na mashabiki zangu wa dhati toka natoa nyimbo yangu ya kwanza Iokote, na ndo mkaniita hapo kwenye lebo yenu bila kuwa na malengo sahihi na talenti yangu. Siwezi kumlaumu Mama Dangote kama mzazi. Asante mama, I love you kwa mapenzi yake kwa mtoto na kuona naweza nikasapotiwa na familia yake, sababu isingekuwa ngumu hivyo aliona. Mimi pia nilimpoteza mama yangu tangu nikiwa mdogo sana, sikupata hata kumfaidi mama. RIP my mom. Hiyo ni sehemu ya pili. Sehemu ya tatu ameweka jumbe zinazosomeka kwamba sasa sijajua itakuwa ni vizuri na mtafurahishwa nikikaa mimi na nikaanza kuwaambia ukweli wa Tanzania na dunia nzima ijue kuhusu haki yangu. Alafu nyie watu wote hamshangai kusikia msanii anaondoka kwenye lebo kubwa bila kudaiwa chochote na ana talent na kasainiwa na hajatoa nyimbo na alikuwa na uwezo wa kurudisha pesa zaidi ya hiyo kama hela ingeinvestiwa kwa kipindi cha mkataba wa miaka karibuni 20 na kitu. Da, ni yupi anatakiwa kulipwa kati ya watu hawa wawili, msanii au lebo? Oya, nadaiwa. Sometimes lebo nazo kisheria zina haki ya kudaiwa kwa mengi, hata kumpotezea mtu muda na ratiba zake, sababu hujui hadi mimi na sign na wewe nilicancel deal za kuniingizia hela ngapi na zenye faida. Mzee Diamond Hadi nikajiunga na wewe pasipo na faida na kupata hata manufaa yoyote. Ujumbe mwingine ameandika, kumekuwa na taarifa zinazosambazwa kwa jamii zenye lengo la kunichafua na kunionyesha kama ni mtovu wa nidhamu, jeuri, mtu niliyokosa subira, uvumilivu na kunitengenezea mazingira ya kuonyesha kwa jamii mimi ndio nimekosea. Ni jambo linaloniumiza hasa linapofanyika bila kuelewa ukweli wa mambo, lakini nimesimama imara nikiwa na imani kuwa ukweli kujitokeza muda wowote, kama ilivyo maji kujitenga na mafuta, na Watanzania ni watu wa kuelewa, kusikiliza na kutambua nia njema ya mtu. Nawashukuru kwa dhati mashabiki wangu wote ambao wameendelea kunipa moyo, kunisikiliza na kufuatilia muziki wangu bila kuyumbishwa na maneno ya pembeni. Muziki kwangu si kazi tu, ni maisha yangu, ni njia yangu ya kuelezea hisia, na nimejifunza kuwa changamoto ni sehemu ya safari ya kweli. Sina kinyongo, nina moyo wa shukrani. So baada ya kuweka ujumbe huu wa mwisho kwenye caption ameandika, mimi naomba Watanzania na wadau wa muziki mnisaidie tulifikisha hili jambo kwenye mamlaka husika. Waziri mwenye dhamana amemtaga hapa Profesa Kabudi na naibu waziri Hamisi Mwinjuma Mwana FA. Tunaomba wasimamie haki jinsi gani mimi naweza kupata stahiki zangu. So hapa Hanstone analalamika kwa mambo mawili kubwa. Anasema kwamba anamlaumu na kumshutumu Diamond amekuwa akitengeneza mazingira ya kumuharibia, lakini la pili anaomba fidia ya kupotezewa muda wake ambao alikalishwa bila kutoa kazi yoyote ile. Anasema ni dili ngapi amezikataa kisa kusainiwa Wasafi, afu baadaye wakaja kumtema wakamwacha tu bila kumsaidia kwa jambo lolote lile. Hii sio mara ya kwanza, lakini ni mara ya kwanza kwa Hanstone kufunguka kwa ukubwa kiasi hiki. Kuna kipindi hapo nyuma alishawahi kuongea vitu vichache tu, ila leo kaongea kwa marefu zaidi, mengine ambayo labda watu wengi walikuwa hawayajui. Na kwenye Instagram yake pia, hata kwenye comments reaction imekuwa ndio hivyo. Hana followers wengi, ana followers 54,000 tu, lakini naamini baada ya muda hizi jumbe zake zitaanza kusambaa mtandaoni, kwa sababu mtu ambaye anamzungumzia ni msanii mkubwa. Yeye mwenyewe pia unakumbuka alikuwa karibu sana na Diamond Platnumz. Kumbuka kipindi kile cha video za Mimi Mars na Diamond wakiogelea kwenye swimming pool pale nyumbani kwa Diamond, Hanstone alikuwepo pia kwenye swimming, wakawa wanacheza na nini. Kwa hiyo ilikuwa kama familia, na baadaye tukaja kufahamu kwamba WCB walikuwa wanajiandaa kumtambulisha Hanstone, lakini mwisho siku haikutokea hivyo, hakutambulishwa na mkataba ama biashara yake na WCB ikawa imevunjika. Hanstone akaanza kujipambania, lakini hapa anasema anataka haki yake kwa muda ambao Wasafi wameupoteza, wamempotezea muda wake, kipindi ambacho wamemkalisha. Angeweza kufanya mambo mengine pengine ya kumuingizia pesa ama amekataa deals zingine, lakini pia analaumu kwamba kuna nyimbo kama Kanyaga sijui na nyingine amezitaja hapo, Sugua, ngoma ya Zuchu na Joeboy alishiriki kuziandika na mpaka leo wanaingiza pesa ila hajawahi kupata hata 100. So haya ni malalamiko ya Hanstone. Niambie una mtazamo gani hapo chini kwenye sehemu ya comments, lakini pia nikukumbushe ku subscribe hapa SNS kwa taarifa nyingine kila wakati.